Wastahili Mfalme kuabudiwa na kutukuzwa. Hatuna Mungu mwingine isipokuwa ni wewe Bwana, uliye Alfa na Omega wa maisha yetu, uliye utoshelevu e Bwana, uliye nguvu zetu e Bwana. Ambao Mungu tumeweza kufanya na kuweza kutenda kwa sababu ya rehema zako Bwana. Litukuzwe jina lako, lihimidiwe jina lako, liabudiwe jina lako. Tunakuadhimisha Bwana jioni ya leo, tunakutukuza Bwana jioni ya leo. Hatuna Mungu mwingine isipokuwa ni wewe Bwana, hatuna mfalme mwingine isipokuwa ni wewe Yesu. Tunakushukuru Mfalme, tunaliabudu jina lako. Asante kwa uwepo wako, asante kwa nguvu zako, na asante kwa rehema zako e Bwana zilizokuu mno katika maisha yetu. Asante Mfalme, tumekuona mwaka jana na tumeupa neema tena Bwana mwaka huu. Tunakushukuru kwa rehema zako, tunakushukuru kwa rehema zako e Bwana. Asante kwa upendo wako, tunalitukuza jina lako, tunaliabudu jina lako, wewe uliye Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante Bwana, tunasema asante Mfalme. Wastahili heshima, wastahili adhama, wastahili kutukuzwa. Hakuna Mungu mwingine isipokuwa ni wewe Bwana, wewe uliye Alfa na Omega wa maisha yetu, wewe uliye mwanzo na mwisho wa maisha yetu, wewe uliye kila kitu Bwana. Wewe ndiye ngome yetu, ndio utoshelevu wetu, wewe ndiye Bwana furaha yetu. Tunakushukuru Bwana kwa neema na kibali tena ulichotupa jioni ya leo, ya kwamba tunaweza kukusanyika Mfalme, ikiwa ni Ijumaa ya kwanza kabisa katika mwaka huu. Asante kwa rehema yako Bwana, asante Mungu kwa nafasi hii ambayo umetupa. Tunalibariki jina lako, tunakutukuza Mfalme. Asante kwa uwepo wako na asante kwa nguvu zako zilizo mahali hapa jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante, tunasema ni asante kwako e Bwana Mungu wetu na mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo. Na watu wote seme amen, sema amen. Unaweza ukamshangilia Mungu zaidi. Pigie Bwana yeye aliye Alfa na Omega wa maisha yetu, yeye ambaye ni mwanzo na kila kitu katika maisha yetu, yeye ambaye ndiye kila kitu katika maisha yetu. Tukuze Bwana kwa neema hii ambayo Mungu ametupa tena jioni ya leo kuweza kukusanyika mahali hapa. Asante Mfalme. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Poni mwa Bwana niweze kukuletea maneno. Jambo la kwanza kabisa, napenda kumshukuru kwa neema kwanza ibada ya kuweza kusimama mbele zako. Ninamshukuru Baba kwa nafasi. Na ninaomba jambo moja nikuletee maneno ya Mungu kutoka katika kitabu cha Yeremia sura ya 17 7 mstari wa 5 mpaka mstari yetu kwa mwaka huu. 7 mstari 5 mstari wa Bwana alaaniwe mtu yule kara hata palipo. 7 Ikiwa mtu yule Bwana ni atakuwa kama mtu pandwa kando ya au mizizi, hautaona wakati wa itakuwa, wala hautahangaika chache, wala hautaacha tunda. Tawishi.
Stawishwa tunda. Tatu, mama katika watu, lakini namshukuru Mungu kwa neema ambayo Mungu ameiachilia. Ili tuweze kuona ustawishwaji katika mwaka huu, ni vizuri kuna vitu vitatu au zaidi vitatu ambavyo ni muhimu vya kuzingatia. Nimeandika kama mambo manne ya kuzingatia ili kuweza kupata ustawishwaji ambao Mungu amekusudia katika kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ambalo Mungu ameliweka moyoni mwangu ni kwamba tumwamini Mungu au tumwamini neno lile ambalo limenenwa katika maisha yetu. Mwamini Mungu, liamini lile neno ambalo Bwana ameliachilia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Neno la kustawi inategemeana. Tuko kanisa kubwa, lakini Mungu ameachilia neno hili kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo namna gani utakwenda kustawi katika eneo lako inategemeana sana na namna gani ambavyo umeliamini neno hili. Kwa hiyo jioni ya leo Mungu anataka tumwamini Mungu, haijalishi mazingira ambayo ulionayo, haijalishi ambayo yaliyokutokea katika maisha yako. Yawezekana mwaka jana ulikuwa ni mgumu sana kwako na ukaona kana kwamba haiwezekani, lakini pokea neno hili ya kwamba ni mwaka wako wa kustawishwa. Haijalishi mazingira ya iwayo yoyote yale. Yawezekana mwaka jana ulikuwa ni mgumu sana, na yawezekana hata mwaka huu tunapoanza na neno hili bado hauoni uhalisia ule. Neno la Mungu linakuja kwako ya kwamba mwamini Bwana, liamini neno hilo, liamini neno, fungua moyo wako kwa uwazi na mwachie Bwana, pokea hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Na maneno ya Mungu tunaamini kwa namna ya moyoni, hatuamini kwa akili. Na hii ndio changamoto imekuwepo kwa baadhi ya washirika, ya kwamba neno linapokuja tunaamini kwa akili. Mungu hakutupa mioyo au kuamini neno na kumwamini Mungu kwa kutumia akili, zina sehemu zake, lakini Mungu ametupa mioyo ili tuweze kumwamini. Soma kitabu kile cha Warumi sura ya 10 na mstari wa 10a. Ni neno ambalo mara nyingi tunaitumia kwa watu wanaookoka. Ile 10, 10a, 10, 10, Warumi sura ya 10 na mstari wa 10a anasema, Warumi sura ya 10 na mstari wa 10a, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamini neno la Mungu kwa namna ya moyoni, tunaamini kwa jinsi ya moyo, hatuamini kwa akili. Mara nyingi unapokwenda kulipokea neno la Mungu, hata kama unapokwenda kulisema, lakini ukiwa umeamini kwa namna ya akili pasipo kuliweka katika moyo wako, basi neno hilo linaweza lisiwe halisi kwako, na mara nyingi kunakuwa na vurugu katika moyo, hakuna utulivu, hakuna amani. Lakini Mungu anataka tuliamini neno lake kwa namna ya maono, na tunapokea neno kwa jinsi ya moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kusema ya kuamini ni kwamba ni kuyaona yale ambayo hayako kwa namna nyama, lakini yapo kwa namna ya jinsi ya rohoni. Ndiyo maana ya imani. Ebrania 11 mstari wa kwanza ndivyo inavyonena ya kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana yasiyoonekana. Yaani ni vitu ambavyo kwa namna ya rohoni unamwamini Mungu na kuwa na picture ya kile kitu ambacho Mungu unaamini anakwenda kukustawisha. Na unapokichukua hicho kitu na kukiamini ndani ya moyo wako, Biblia inasema katika hii Warumi tuliosema unahesabiwa haki. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba inakuwa ni ya kwako. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba unapewa hiyo hati miliki kwa jinsi ya rohoni, japokuwa haijatokea na haijaonekana katika ulimwengu wa roho kwa damu na nyama, lakini katika ulimwengu wa roho inakuwa imekwisha kufanyika. Kwa hiyo Mungu anapoliangalia na kukuangalia moyoni mwako, anaangalia umebeba nini ndani ya moyo wako, ni jambo gani ambalo Beba na kumwamini Mungu ya kwamba utastawi. Lazima uwe na hiyo picture ndani ya moyo wako. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo kuwa na picture ya kile kitu unachokitaka Mungu akustawishe, ni ngumu sana Mungu kuweza kukustawisha. Kwa ni muhimu sana kuliamini neno la Mungu, kuamini neno la Mungu katika maeneo tofauti tofauti ambayo umemwamini Mungu ya kwamba atakwenda kukustawisha. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwamba haijalishi mazingira, yawezekana ikawa ni facts, ni uhalisia kwa namna nyama ya kwamba mambo haya hayawezekaniki, lakini hatuenendi kwa jinsi ya mwili. Biblia inasema tunaenenda kwa jinsi ya roho, na ndio hizi kanuni kwa namna ya rohoni. Hatuendi kama namna dunia inavyoenenda, sisi tunakwenda kwa namna ya rohoni. Kwa hiyo ni muhimu sana kuliamini neno la Mungu na kufungua moyo wako. Unalipokea neno la Mungu kama wale watoto wadogo. Biblia inasema msipoongoka kama watoto hawa, kama watoto wadogo, basi hamwezi kuongoka. Kwa maana ya kwamba mtoto mdogo ukimwambia chochote kile ni rahisi sana, analipokea kwa moyo mpana, moyo ulio wazi. Kwa hiyo achilia moyo wako unakumwamini Mungu katika hili neno la mwaka huu. Tuna siku 40 za kufunga na kuomba mbele za Mungu na kwa mwaka huu. Kwa hiyo amini ya kwamba Mungu anaweza kwenda kufanya. Haijalishi watu walisema kitu gani katika maisha yako, wao sio final katika maisha yako. Mungu ndiye final katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakwenda kustawishwa, tutakwenda kuzaa matunda, tutakwenda kunawiri kwa mwaka huu. Pokea hilo neno kama neno ambalo limetoka mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Nishuhudie tu kidogo. Miaka miwili iliyopita mke wangu alipata afya kidogo, afya yake ilitetereka kidogo. Na siku ambayo napokea majibu ya kwamba ni cancer stage 3. Sasa mimi ni mtu wa afya, naelewa maana yake nini. Nilipopata ile taarifa kama binadamu, kuna ile hali ya hofu, kuna ile hali ya sintofahamu na ule mkanganyiko ndani ya nafsi unayotokea. Na mtu wa kwanza kumpigia simu alikuwa ni mchungaji. Nikamwambia, baba, kuna hili na hili. Na akaniambia Jumapili njoo tutaweza kufanya maombi. Nakumbuka ilikuwa ni Jumapili, ibada ya asubuhi, ibada ya kwanza. Baada ya ibada tulikwenda ofisini. Na mchungaji alifanya mambo mawili. Jambo la kwanza alituombea. Lakini jambo la pili, kuna neno ambalo aliliachilia. Na lile neno nililipokea si kama mchungaji Huruma, na sikulipokea kama mchungaji kiongozi, nililipokea kama Mungu anasema na mimi, na nikalibeba jinsi lilivyokuwa. Na nilivyotoka mahali pale, kulikuwa na utulivu wa ajabu ndani ya moyoni mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio ishara ya kwamba umelipokea neno. Mungu anaposema na wewe na ukalipokea lile neno jinsi lilivyo, kunakuwa na utulivu ndani ya moyo. Ukiona kuna mahangaiko bado, cheki moyo wako na namna ambavyo umemwamini Mungu katika eneo. Kulikuwa na utulivu mkubwa mno katika ule mwaka. Na tukaanza matibabu Ocean Road, chemotherapy, tukamaliza radiation, tuliendelea kwa muda. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu hata nikikumbuka sasa hivi ile neema iliyokuwepo ni ajabu mno. Kulikuwa kuna utulivu na kuna ule uwezeshwaji wa Bwana. Nakumbuka mke wangu kuna kipindi alikata tamaa, tuko katika nyakati za mwisho kabisa kumalizia hii mionzi ya radiation, na afya yake ilikuwa imedhorota sana kwa kipindi kirefu sana, kwa sababu yale matibabu hakuna kitu kilichokuwa kinaingia mwilini zaidi ya chakula cha kimiminika, labda maziwa pamoja na korosho tu. Lakini tukaendelea na ikafika kipindi yeye bila akakata tamaa na akawa anaanza kuniambia maneno magumu sana kuhusu afya yake. Jambo la kwanza akaniambia, nikifa utaoa. Sasa nilielewa ni kwa sababu ya hali ya watoto jinsi walivyokuwa, yamkini alikuwa anawaza kwa namna hiyo. Lakini baada ya kuona simpi majibu, akaja na sentensi nyingine au masharti mengine kwamba nikifa naomba unizike sehemu fulani. Lakini jambo moja tu ni kwamba moyoni mwangu kulikuwa kuna neno ambalo lilikuwa limetoka moyoni mwa Bwana ambalo nilikuwa nimelipokea na nililipokea kama jinsi lilivyo. Kwa hiyo sikuwa na kulia wala kushoto, na kulikuwa kuna utulivu mno. Nilikuwa nikimwangalia tu naona kwamba haelewi anachozungumza, maana hata kufa bali utaishi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo tumepita kile kipindi, baadaye mwili wake ukaanza kupata afya na kuwa na afya njema, na ndio watu wengine sasa baadaye wanaanza kutokea. Kwa kweli tulikuwa tunahesabu siku tu ya kwamba Mary anaondoka, kwa sababu hata ile nuru ilikuwa haipo. Sasa hawa ni binadamu. Yawezekana watu wamesema vitu ambavyo kwa namna ya kibinadamu inaonekana ni uhalisia, lakini hebu tumwamini Mungu, liamini neno la Mungu kama lilivyo. Haijalishi utakwenda kwa njia ipi.
Wakati mwingine tunaumiza sana akili, na ndio shida ya kusoma au watu. Elimu ni nzuri, lakini wakati mwingine hasa kwenye maisha haya ya wokovu, maisha ya imani, tunaenenda zaidi kwa imani. Akili zetu zinasema, lakini ni kunaweka mipaka. Sasa shida ni kwamba wakati mwingine tunahoji kila kitu. Mambo mengine Mungu ni kuamini na kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuchukua hatua katika yale ambayo Mungu anakuwa amesema. Sasa wakati mwingine unapohoji inakuwaje, itakuwaje, hofu na mashaka ndiyo yanayoingia. Lakini hebu jioni ya leo libebe neno hilo ya kwamba muamini Mungu katika yale ambayo anakuwa ameyasema. Na iko mifano kadhaa, kuna changamoto ambazo wakati mwingine tunapoacha kumwamini Mungu au kuangalia tatizo badala ya kumwangalia Mungu, wakati mwingine hata Mungu anaposema nasi tunapoteza ule uwezo wa kuona. Wakati mwingine Mungu anaweza akasema na maisha yetu, lakini kwa sababu ya kufocus kwenye matatizo, kufocus kwenye zile experience zetu, hatuoni kama Mungu anasema na sisi. Lakini Mungu anakuwa wakati mwingine anaongea na sisi, lakini kwa sababu ya hizo changamoto tunashindwa kuweza kumuona. Fungua kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 21. Ni mifano miwili tu ya haraka haraka ambayo nitakwenda kushare. Sura ya 21 mstari wa kwanza. Yohana Mtakatifu. Baada ya hayo alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwa pamoja nayo. Mstari wa 3, Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi wake hawakujua ya kuwa ni Yesu. Hii ni habari ambayo Yesu amekwisha kufufuka na amejionyesha mara nyingi kwa namna tofauti tofauti. Kwanza alianza kujionyesha kwa Maria Magdalena na baadaye kwenda kuonekana pamoja na wanafunzi wake baada ya kuwa amefufuka. Na Petro alikuwepo mahali pale. Lakini baada ya hapo kulipita kipindi kidogo wasijue kitu gani ambacho kinakwenda kutokea baada ya kuwa Yesu amekwisha kufufuka. Kwa hiyo tunamwona Petro hapa anasema, mimi nakwenda kufanya yale ya mwanzo, yale niliyozoea kufanya awali. Yeye alikuwa ni mvuvi, kwa hiyo akasema mimi nakwenda kuvua, na wakaungana na wanafunzi wengine kwenda kuvua. Lakini yule mstari wa 4, baada ya kuwa wamekwenda kuvua hawakupata kitu, Biblia inavyosema, na Yesu anaonekana ufuoni. Sasa swali ambalo nimekuwa nikitafakari, anasema hata asubuhi kulikokucha Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi wake hawakujua ya kwamba ni Yesu. Inawezekanaje Petro ambaye ametembea na Yesu kwa miaka 3.5 ya huduma yake, lakini asiweze kumtambua Yesu? Inawezekanaje wanafunzi wake wale ambao ameshinda nao, amefanya miujiza, amepita maeneo mbalimbali, wakimuona na kumshuhudia ya kwamba ni Bwana, lakini anaonekana kwao, Biblia inasema hawakuweza kumtambua. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya ile sononeko lilokuwepo limeingia ndani mwao. Kwa hiyo walihamisha mawazo yao, badala ya kusubiri ile ahadi ambayo Mungu alikuwa amesema pamoja nayo, wakachukua hatua kwenda kwenye njia nyingine. Na unapokuwa na haya mahangaiko, Mungu anaweza akasema nawe na kuleta neno, lakini wakati mwingine unaweza ukashindwa kuelewa kwamba Mungu anasema na wewe kwa sababu ya ile experience au yale mambo uliyoyabeba ya zamani, yamkini hukufanikiwa mwaka jana na unafikiri na mwaka huu. Hivyo pokea neno la Bwana, liamini neno la Bwana. Haijalishi mazingira yakoje, haijalishi hata kama ni uchumi wa namna gani, muamini Bwana ya kwamba Mungu anaweza akafanya. Bwana Yesu asifiwe. Wiki hii tulikuwa tuna discussion na watu fulani ukiangalia masuala ya uchumi wa kidunia. Kwa wale wanaofuatilia habari za uchumi, nafikiri kwenye taarifa za CNN na BBC zilikuwepo. Wanasema baadhi ya nchi uchumi zitakwenda kuporomoka, kutakuwa na recession.
Na tajiri mmoja wa namba 2, nafikiri watu wanamfahamu Elon Musk, nilikuwa nasoma taarifa yake, uchumi wake kwa mwaka jana umeporomoka zaidi ya bilioni 180. Kwa hiyo watu wanasema kwamba uchumi utakwenda kuporomoka, lakini nilikuwa moyoni mwangu nasema mwaka huu ni mwaka wangu wa kustawi, nitastawi kiuchumi. Haijalishi dunia inasema nini, haijalishi ofisini wanasema nini, libebe neno la Bwana na uamini katika yale maeneo ambayo Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bahati mbaya nyingine tena ambayo mfano mwingine tunaoona ni ile kitabu cha Waamuzi sura ya 6, Waamuzi sura ya 6. Tunamuona kijana mmoja kwa jina la Gideoni. Mchungaji amekuwa akiongelea sana habari zake. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 12 mpaka wa 16. Hii ni habari ambayo ilitokea katika Israeli baada ya kuwa wamemwasi Mungu, na hivyo Mungu akawaweka chini ya Wamidian, na wakaanza kuwanyanyasa na kuwatesa. Na Mungu anamtokea Gideon na kumpa maelekezo kwa ajili ya ukombozi wa Israeli. Lakini hebu sikia maneno haya ambayo Gideoni anaongea. Ni Waamuzi sura ya 6 na mstari wa 11 tutaanzia. Malaika wa Bwana akaenda kaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nami, mbona mambo haya yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu aliyotuhadisia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa na ametutia katika mikono ya Wamidiani. Bwana akamtazama, mstari wa 14. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Wamidiani. Bwana Yesu asifiwe. Gideon alikuwa anajiona ya kwamba yeye hawezi. Gideon alikuwa anajiona ya kwamba hana sifa, na ndio akaendelea kutoa hizi sababu nyingine. Lakini machoni pa Bwana alimwona Gideon ya kwamba ana potential zote, ana uwezo wote. Na ndio maana alipotoa yale malalamiko, Biblia inasema kwamba Mungu akamtazama, akamwambia Gideoni, jaribu kuparaphrase, Gideoni, hujui unaloliongea. Na ndio maana aliposema akamtazama akamwambia, enenda kwa uwezo wako huu. Mungu ameweka kitu, linapoachiliwa neno iko neema nyuma yake ya kukufanikisha wewe kuweza kulitenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiangalie mazingira ya wao yote, usiseme mimi siwezi. Kuna wengine wamesema niko hivi na hivi na ukaamini kilo. Achana na hayo mambo, liamini neno la Bwana, natembea katika neno la Bwana regardless ya watu wamesema nini na mazingira yakoje katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo ni muhimu baada ya kuwa umemwamini Bwana, ni vizuri kuainisha katika mwaka huu ni nini ambacho unataka Bwana akufanyie. Ni unataka kustawi katika eneo lako, eneo gani? Mungu wetu ni Mungu wa specificity, nini naweza nikasema kwa lugha ya Kiingereza. Maombi yetu sio maombi ya jumla. Usiende mbele za Mungu na mambo ya jumla. Lazima uainishe ni vitu gani ambavyo Mungu anataka kufanyie. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana kuainisha na kuweka bayana unataka ufanyiwe nini, ni maeneo gani, ni katika familia au ni katika ndoa yako au ni katika uchumi wako. Kwa hiyo specific ya kitu gani ambacho unataka Mungu akifanye. Kama kanisa tunayo maono, tuna ujenzi wetu wa kanisa, lakini pia katika mahitaji ya mtu binafsi binafsi, tunapokwenda kuanza mwanzo, usiende na maombi ya jumla jumla katika eneo la ustawishaji. Ainisha ni jambo gani ambalo unataka Mungu akustawishe, ni eneo gani ambalo Mungu unataka ukazae matunda. Na soma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 5, 5 mpaka 6. Yohana Mtakatifu sura ya 5, 5 mpaka 6. Hii ni habari ambayo Yesu amekwenda Yerusalemu na akakuta kundi kubwa sana la wagonjwa. Habari hii nafikiri tunaifahamu. Lakini kuna neno pale ambalo liliwekwa. Yupo mgonjwa mmoja alikuwa na umri, amekaa pale kwa miaka 38. Na ule mstari wa 6 Yesu anasema, na palikuwa na mtu ambaye alikuwa hawezi muda wa miaka 38.
Mstari wa 6, Yesu alimuona huyo amelala, naye akijua kuwa amekuwa katika hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Biblia inasema kwamba Yesu alipoingia alikuwepo wagonjwa wengi, na mmojawapo ni huyu ambaye alikuwepo miaka 38. Na Yesu alijua ndani ya nafsi yake ya kwamba huyu ni mgonjwa kwa miaka 38. Kwa nini amuulize tena wataka kuwa mzima? Kwa nini asiende moja kwa moja na kumponya? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka ukiri wa maeneo yetu wakati mwingine. Mungu anataka tumwambie yale ambayo hatuwezi, ili atakapokwenda kufanya uweze kumrudishia utukufu. Bwana asifiwe. Na ndio maana akamuuliza, je, wataka kuwa mzima? Maana yuko pale miaka 38. Yawezekana ni kwa sababu waliona yuko mwingine wapo katika comfort zone, wanaona hapa ndio tumefika. Kwa Mungu hawezi kufanya vitu uniformity kwa watu wote. Atakuja kwa mtu mmoja mmoja, na inategemeana na kile ambacho anakusudia Mungu afanye katika maisha yako. Kwa ni muhimu kuainisha ni jambo gani ambalo unataka Bwana afanye katika maisha yako na katika eneo lako. Mfano mwingine tunakutana ni katika Marko 10 mstari wa 51. Hapa ni ambapo Yesu ametoka, anapita, anakutana na kipofu aitwaye kwa jina la Bartolomayo. Kipofu huyu anapata habari ya kwamba Yesu Mnazareti anapita, na alikuwa amekwisha kusikia habari zake ya kwamba Yesu ni nani, Yesu ni mponyaji, na amekwisha kuponya baadhi ya watu. Akapiga kelele akasema, "E Yesu mwana wa Daudi, unirehemu." Penda ile ya 51. Walimzonga, lakini baadaye wakamwambia, akaenda mbele za Yesu. Yesu akamuuliza swali, unataka nikufanyie nini? Huyu mtu ni kipofu, anaonekana kwa macho ya nyama ya kwamba huyu ni kipofu, na anaonekana kabisa kwamba ni kipofu, lakini bado Yesu anamuuliza unataka nikufanyie nini? Ukisoma hata katika Injili maeneo mengi, Yesu alikuwa akiwauliza watu wanataka nikufanyie nini? Kwa ni muhimu kuwa na specificity, kuainisha maeneo ambayo unataka Mungu akufanyie. Yawezekana mwaka huu unataka ni ujenzi, mwambie Mungu nataka ujenzi, sio tu ujenzi wa nyumba. Kuwa specific, unataka nyumba namna gani? Ya chumba kimoja nayo ni nyumba, chumba na sebule pia ni nyumba, gorofa pia ni nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Unasema nataka kusoma, unataka kusoma nini? Ni vizuri kwenda na Mungu kwa mbele za Mungu pamoja na kuainisha yale ambayo unataka Mungu afanye kwa mwaka huu ambao tumemwamini Bwana kwamba ni mwaka wa kustawishwa. Jambo la tatu, baada ya kuwa umeainisha na kuwa na amani ndani ya moyo wako, Roho Mtakatifu akikupa hiyo amani, basi jambo la tatu ni kwamba ni kukiri, ni kuwa na ukiri wa yale ambayo umeamini. Kuamini moyoni ni jambo moja, lakini ukiri ni muhimu sana ili uweze kupata matokeo ya kile ambacho kinatokea. Na ndiyo hii Warumi 10 mstari wa 10 ile pati B anasema, maana kwa kuamini moyoni unahesabiwa haki, unapewa ile hati miliki ya kwamba hilo ni lako. Lakini ili liweze kutokea lazima uwe na ukiri, uendane na kile ulichokiamini. Kwa hiyo lazima uwe unakiri na kusema au kukiri kwa kile ambacho unamwamini ya kwamba Bwana anakwenda kufanya. Nimekwambia huo mfano ya kwamba hata kama uchumi wa dunia utakwenda kuporomoka, ni moyoni mwangu kasema nitastawi. Kwa hiyo hata wewe kuna maeneo mengine inawezekana usikiri mbele za watu, lakini unaisemesha nafsi yangu, unaisemesha nafsi yako katika yale ambayo unamwamini Bwana. Yawezekana kwa namna ya binadamu ukimwambia mtu anaweza ataka kucheka ukaona kwamba haiwezekani, lakini unaisemesha nafsi yako yako ni mwaka huu nitakuwa hivi na hivi, mwaka huu nitakwenda kumzalia Bwana matunda, mwaka huu nitatekeleza jambo hili, mwaka huu nitafanya jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na ukiri ya yale ambayo unategemea kwamba Bwana atakwenda kufanya, haijalishi wengine wanasema nini au mazingira yako ya jinsi gani. Mithali 3 sura ya 5 na mstari wa 6, Biblia inasema katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Kwa hiyo ukiri huleta wokovu. Unapoendelea kukiri na kuliachilia neno, lile neno linaumba kwa namna ya rohoni, na unapoendelea kusemesha nafsi yako, nafsi yako inalikubali. Na unapoendelea kusema yale ambayo hayaonekani, mwisho wake yanakuwa katika namna ya ulimwengu wa roho, na baadaye yanakuwa katika ulimwengu wa mwili. Bwana asifiwe. Mwaka jana nafikiri kwa ni mwezi wa 11, Tarehe 17, nimeiweka mpaka hiyo tarehe. Alihubiri mama Dr. Wandwi hapa, na baadaye alikuja kusimama mchungaji akasema maneno ambayo Roho Mtakatifu alikuwa amemuongoza. Na mojawapo maneno alisema ni kwamba najisikia moyoni mwangu kuna watu ambao wanatakiwa kujenga, wanatamani kuwa na viwanja. Kuna wengine wanatamani kujenga, wengine wamegombana wanataka kujenga ghorofa au wanataka nyumba ya kawaida. Nilikuwa nimekaa mahali pale nakumbuka. Bwana asifiwe. Nililipokea lile neno kama Bwana, manake nilikuwa na mzigo huo. Kwa hiyo ilikuwa ni confirmation ya kile Mungu ambacho amekwisha kukisema. Na nilikuja mahali hapa na nikapiga magoti. Bwana asifiwe. Na sasa baada ya ukiri, hatua inayofuata ni kwenda kuchukua hatua. Lazima ukachukue hatua. Nilikiri lile neno, tumetoka hapa tukaombewa na mchungaji aliachilia lile neno na tukaondoka, na nilikuwa naamini moyoni mwangu ya kwamba Bwana anakwenda kufanya. Kwa hiyo hatua ya pili, hatua ya nne na mwisho kabisa ni kwamba inakupasa uchukue hatua. Hii ndio shida kubwa sana mchungaji amekuwa akieleza mara nyingi ya sisi ambao ni walokole au watu wa kuamini. Tunaomba sana lakini hatuchukui hatua katika yale ambayo tunamwamini Mungu. Kwa ni muhimu sana kuchukua hatua. Hata kama huoni picture halisi, anza kuchukua hatua taratibu. Umemwamini Mungu ya kwamba unakwenda kujenga, peleka hata tofali 5 kama una kiwanja. Mungu unapokwenda kufanya, chukua hatua. Mungu ndo anakwenda kusisikizisha hizo hatua zako. Bwana Yesu asifiwe. Nimemwona Mungu katika maeneo mengi sana. Mara nyingi unapochukua hatua moja, ile hatua inazidishwa zaidi na unajikuta umeweza kutekeleza kile ambacho kwa akili ya kibinadamu ilikuwa haiwezekani. Kwa ni muhimu kuchukua hatua. Kama ulikuwa hauwezi kushuhudia mwaka huu ni wa kuzaa matunda, anza kushuhudia. Kama ulikuwa unatamani ufanye kitu ambacho ulikuwa hauwezi kufanya, chukua hatua na umwambie Bwana, nimechukua hatua. Na Mungu ni mwaminifu, atakwenda kuzizidisha hizo hatua, atakwenda kuziamplify kile kitendo ambacho wewe umekichukua cha kwenda kutekeleza. Maana ya kwamba unamuonesha umeamini na umeenda shambani kutekeleza kile ambacho Mungu amesema kwa habari ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasipo imani haiwezi kumpendeza Mungu, lakini pia imani bila matendo haiwezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo ni vizuri kuweka kwenye matendo yale ambayo tunayaamini ili Mungu aweze kutuonekania. Kuna kipindi fulani ambapo kuna ardhi moja ilikuwa inauzwa sehemu, na moyoni mwangu kulikuwa kuna ile uhitaji, naiona kabisa ni kama ya kwangu, hiyo ni ya kwangu, lakini tulikuwa broke, hatukuwa na kitu kabisa. Na tukaanza kufikiria baadhi ya watu ambao tunaweza wakatusaidia, tukajaribu kuongea nao. Na ndio hii wakati mwingine tunapopata jambo tunajaribu kumwongea na huyu na huyu, labda anaweza akatusaidia, lakini wakati mwingine sio Mungu alichokusudia. Mzigo ulikuwa ni mzito, naona kabisa lile eneo ni la kwetu, lakini hatuna hela, mimi na mke wangu. Tukawafuata baadhi ya ndugu ambao tulijua kabisa wana fedha, lakini hawakuweza kutusaidia. Ashukuriwe Bwana. Kunapokuwa na ile nia, unapoweka hatua moja, Mungu anaiongeza na nyingine. Bwana asifiwe. Kwa namna ambayo ni ajabu sana, Mungu alitutokea tukapata mkopo sehemu, lakini tukapata na sehemu nyingine, na tukauziwa kwa bei ambayo ilikuwa ni chini kuliko ambayo hata madalali walikuwa wanauza. Maana yake ni nini? Kwamba chukua hatua, mtu wa Mungu, tunapokwenda kumwamini Mungu kwa yale ambayo amesema na kwenda kustawisha katika maisha yetu. Tusimame. Mwaka huu usiache neno hili ya kwamba ni mwaka wa kustawi katika maisha yako. Ni mwaka wako wa kustawi. Usiache neno hili likapita bila kuwa na matokeo. Mwamini Mungu ya kwamba Bwana anakwenda kustawisha. Kama kanisa tuna maono kwa habari ya ujenzi wa kanisa. Tumwamini Mungu ya kwamba kanisa sanctuary yetu inakwenda kukamilika. Lakini hata kwa habari ya maisha binafsi binafsi, mwamini Mungu ya kwamba yanawezekana, ya kwamba tutakwenda kustawi, ya kwamba tenti zetu zitaongezeka, ya kwamba yale ambayo kwa namna ya akili hayawezekani yanakwenda kuonekana mwaka huu. Haleluya. Nitakwenda kuabudu kwa ufupi na baadaye tutakwenda kumwomba Mungu. Utukufu na heshima zote ni zako wewe, Bwana wa stahili.
Utukufu, utukufu na heshima yote ni vyako wewe Bwana wastahili, Bwana wastahili, wastahili. Yesu wastahili, wastahili, Bwana wastahili, wastahili, Bwana wastahili, wastahili. Oh, peke yako wastahili. Bwana unaweza, unaweza, Bwana unaweza, unaweza, Yesu unaweza, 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 unaweza. Haleluya, haleluya, oh haleluya, haleluya, Bwana haleluya, haleluya, oh haleluya, oh haleluya, haleluya, Bwana haleluya, haleluya, oh haleluya, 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 haleluya. Bwana peke yako waweza Mfalme, peke yako waweza e Bwana, hakuna mwingine awezaye isipokuwa ni wewe Mfalme. Wewe unenaye yanakuwekwa kana kwamba amekuwa. Peke yako unaweza Bwana, wewe uliye ngome yetu na nguvu zetu, peke yako unastahili Bwana. Heshima ni zako na utukufu ni wako Bwana. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa rehema zako Bwana, asante kwa kibali chako e Bwana. Tunasema asante Bwana, kwa kuwa Mungu unaweza Bwana, hata yale ambayo hayawezekani kwa akili zetu, wewe Bwana unaweza, wewe Bwana unaweza, unaweza Bwana, unaweza Mfalme, unaweza kuyafanya, unaweza kubadilisha, unaweza kufanya kwa upya tena e Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo Bwana, tunajiachilia mbele zako, tunakuamini wewe Bwana ya kwamba Sikayandoroboseka riko yandorabaseka yandaramahande rakore mande rabosikaya
Rimafora boseke dina mahindoroko posika. Hatutakuwa na kuwekea watu mikono. Ni usiku wa kumtafuta Bwana kivyako vyako kibinafsi, ukisema na Bwana, ukizungumza na Mungu wako, ukimuitia Bwana katika eneo lililo na giza katika maisha yako, ukimuita Bwana katika eneo ambalo kuna upinzani wa adui, kuna pepo, kuna roho, kuna nguvu, kuna mamlaka ya adui inayokinzana na mapenzi ya Bwana kwako. Ni usiku ukaseme na Bwana na kuchochea ufanye maombi yako binafsi, na kuchochea ukaseme na Bwana. Hakuna neno gumu kwa Bwana, hakuna neno lililo gumu kwa Bwana, halipo neno lolote ambalo ni gumu kwa Mungu wako. Hakuna neno linalomshinda Mungu wako, halipo neno linaloshindikana kwa Bwana. Amini jioni hii ya kwamba inawezekana. Amini jioni hii ya kwamba inawezekana, ya kwamba Mungu wako anaweza. Ni kweli limeshindikana kwa daktari wako, ni kweli limeshindikana kwa daktari wako, limemshinda daktari, limemshinda mwanasheria wako, limemshinda mwanasheria wako, limemshinda hata yule ambaye ni mshauri wako mzuri wa karibu sana. Mumeo ameshindwa, mkeo ameshindwa, watoto wameshindwa, wazazi wameshindwa, washauri wa karibu wameshindwa, lakini yupo Mungu jioni ya leo, lakini ipo nguvu ya Bwana jioni hii, lakini ipo nguvu ya Roho Mtakatifu jioni hii. Yapo mamlaka mengine, ipo nguvu nyingine, upo uweza mwingine, yapo mamlaka mengine juu, mamlaka ya kimungu, mamlaka ya Bwana yatatenda muujiza, yatapindua makusudi ya adui, yatageuza ajenda ya shetani, yatabadili mwelekeo huo katika jina la Yesu Kristo. Reka pasaya indamafora bosika dirira magaseke tinamanda mandeke poseke reka pasaya makatere poseke indamasaka tinamanda roko poseke ndika masaya rakaposeke ndika mafora bosika reka pasaka ndika masaya reke peseke ndika masaka tinamanda. Mwite Bwana jioni hii, sema na Bwana. Uwepo wa Bwana tayari uko mahali hapa, na nguvu za Bwana tayari ziko mahali hapa, na uwepo wa Roho Mtakatifu uko katika ibada hii. Umekwisha kutamalaki, umekwisha kushuka, na sasa sema na Bwana, na sasa ongea na Bwana, na sasa zungumza na Bwana, na sasa mwambie Bwana hitaji lako. Ni mwaka wako utastawi, mwaka wako wa kustawishwa na Bwana kwa damu ya Yesu Kristo. Utamwamini Bwana juu ya ustawi, utaamini juu ya ustawi utokao kwa Bwana. Hakika Bwana atakustawisha, hakika Bwana atakustawisha, hakika Roho Mtakatifu atakufanya ukachanue, atakufanya ukachanue, atakufanya ukaushamiri, atakufanya ushamiri, atakufanya uzae mambo makubwa. Utaanza kuzaa vitu vyema, utaanza kuzaa mambo mema, utaanza kuzaa mambo mazuri. Mandamasaka reka pasaya ndika mafora bosika. Ng'ang'ana mtu wa Mungu kumwita Mungu wako jioni hii. Ng'ang'ana mama, ng'ang'ana baba, ng'ang'ana mwanangu wa kiroho, ng'ang'ana binti yangu wa kiroho, ukiwa umekaza kumwita Bwana, ukiwa unakaza katika kumwita Bwana. Ramasaya rika pafora bosika indimi nagasaka reka paseke indamasaya reka pafora bosika rimasaka tina mahanda, katika jina la Yesu Kristo. Mapepo machafu na nguvu za kishirikina na nguvu za kipepo na nguvu za kichawi na kishirikina, katika jina la Yesu Kristo tunazishambulia, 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 tunazishambulia. Tunaingia katika anga na kufanya vita na kufanya mashambulizi na kufanya hujuma katika jina la Yesu Kristo. Tunaziita mbingu jioni hii, tunaziita mbingu jioni hii, tunaziita mbingu jioni hii, tunaziita mbingu jioni hii, zikaingilie kati kwenye kesi ulionayo, kwenye mgogoro ulionao, kwenye vita unayoipitia, kwenye tatizo unaloipitia, kwenye upinzani unaopitia, kwenye hali isiyo njema unayopitia.
Kwenye maumivu unayopitia, kwenye kuonewa unakopitia, kwenye kudharauliwa unakopitia, kwenye kunyanyaswa unakopitia, kwenye kunyimwa haki unakopitia, kwenye kugandamizwa unakopitia, kwenye kunyanyaswa unakopitia, tunaziita mbingu jioni ya leo, tunaziita mbingu jioni ya leo, tunaziita mbingu jioni ya leo. Haki yako utapewa, stahiki yako utarejeshewa, haki yako utarudishiwa, haki yako utavikwa, utavikwa ustawi, utavikwa ustawi, utashamiri, utang'aa, utachipuka, utazaa na matunda. Ramaseketi na manda indiminagafora boseke reka pasaya. Hebu ng'ang'ana kumwita Bwana jioni ya leo. Kiamasaya mandere boseke kamasaka etamasaya rekepeseke ramasetereboseke dimasaya mandeke posika rekepeseke Yesu katana mande indiminagasaya karaposeke dikapafora bosika rekapasika dikamasaya raposeke dinamasaka rekapaseke indamafora bosika. Tunawasha moto, tunawasha moto kwenye yale makambi ya shetani anakowatengeneza wale mapepo wanaovuruga maono na ndoto zako. Tunawasha moto, moto wa Bwana, moto wa Mungu, moto wa Roho Mtakatifu kwenye kambi za adui, kwenye kambi za shetani zinakotembezwa yale mafunzo ya mapepo yanayoandaliwa kukuvurugia, yanayotayarishwa kukuharibia. Tunawasha moto, tunalipua na kufanya hujuma katika jina la Yesu Kristo. Hautabaki pale pale, hautabaki vile vile, hautaendelea kunyanyaswa, hautaendelea kuonewa, hautaendelea kunyanyaswa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hii ni ibada yako ya mpenyo, hii ni ibada yako ya ushindi, hii ni ibada yako ya nguvu. Tunatamka ushindi, tunanena ushindi, tunatabiri ushindi, tunatamka mpenyo, tunatabiri mpenyo, tunatangaza mpenyo katika jina la Yesu Kristo. Rimasaka dinamanda, katika maumivu unayopitia, hayo maumivu hayatabaki. Tumeliita jina la Bwana jioni hii, tunaliitia jina la Bwana jioni hii. Hautabaki katika maumivu yale, hautabaki katika vifungo tena vile, hautabaki kwenye minyororo ile tena, hautabaki pale pale, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Kuna nguvu inakuinua tena, kuna nguvu inakuchomoa tena, kuna nguvu inakutoa pale, ipo nguvu inakuchomoa pale. Ile nguvu ya Bwana, ya nguvu ya mamlaka inakuchomoa, inakutoa mahali pale, inakuchomoa kule. Ramasaya raboseke ndikamafora bosika enda masaya raboseke, tunakuchomoa, tunakuchomoa huko, tunakuchomoa huko, tunakuchomoa huko katika jina la Yesu Kristo. Ninakuchomoa jioni ya leo, unatoka kule, unaondoka huko, unachomoka kule, unafyatuliwa na Bwana katika jina la Yesu. Rabosike manda masaya. Mandabasaka kerapaseke namasereboseke dikamaforabosika reketereboseke manda masaya rekepeseke dikamasetereboseke manda masaya mandeke posika Siku yako ya tatu ya mfungo wa kumtafuta Bwana, siku yako ya tatu ya mfungo wa kumtafuta Bwana ni siku ya tatu ya siku hizo 40 za kutafuta uso wa Bwana, za kutafuta uso wa Bwana kwa ajili ya ustawi, kwa ajili ya kustawishwa, kwa ajili ya mastawisho katika jina la Yesu Kristo. Hebu kaza kumwambia Bwana, chomekea mahitaji yako binafsi, chomekea vitu vyako binafsi, chomekea na mambo yako binafsi, chomekea na mahitaji yako binafsi. Hebu tamka ule mradi, hebu tamka ile biashara, hebu tamka ile mahusiano, hebu tamka ule mkataba, hebu tamka ile interview, hebu tamka yale mahusiano, hebu tamka kwa jina la Yesu Kristo. Tamka juu ya kile cheo, tamka juu ya ile promotion, tamka juu ya ile biashara. Sema neno kwa sekunde kadhaa. Una nafasi ya kupeleka mambo yako. Chomeka mahitaji yako, chomeka mambo yako. Mwaka huu lazima utastawi, mwaka huu lazima ukashamiri, mwaka huu lazima ukanawiri, mwaka huu lazima ukastawishwe na Bwana, ukashamiri katika jina la Yesu Kristo, ukaanza kuzaa vitu vizuri, vitu vizuri vikachomoke, vikaanza kuchipuka kutokea katika maisha yako. Hata hiyo biashara uliyokuwa nayo itazaa biashara nyingine, hiyo biashara uliyokuwa nayo inaenda kuzaa biashara nyingine. Hicho cheo ulichokuwa nacho kinaenda kuachilia cheo kikubwa zaidi ya hicho ulichokuwa nacho. Kuna promotion yako inakuja, kuna ongezeko la kimtaji linakuja, kuna ongezeko la kibiashara linakuja, kuna ongezeko la rasilimali zinakuja, kuna ongezeko la kimitaji linakuja, kuna ongezeko la kifedha linakuijilia, kuna ongezeko la kibali linakuja, kwa sababu unastawishwa na Bwana. Kuna ongezeko la kimitaji, kuna ongezeko la kibiashara, kuna biashara mpya unaizaa, kuna biashara nyingine inatokea, kuna biashara nyingine inachipuka, kuna biashara nyingine inazaliwa. Bwana anakuongeza kivipawa, unaongezeka kivipawa, unazaa zaidi kivipawa, unaongezeka, vipawa vyako vinachipuka zaidi, vipawa vyako vinaongezwa zaidi, vipawa vyako vinakuzwa zaidi. Kuna kuchanua kivipawa, unachanulishwa kivipawa, unachanulishwa na Bwana kivipawa. Roho wa Bwana anakupa kuchanua kivipawa. Utachanua kivipawa, utachanua kihuduma, utachanua kiutumishi, utachanua kihuduma. Bwana anakuchanulisha, vipawa vinachanuka, utumishi unachanuka. Ramasaya endamagafora bosika ndiriramagaseke tinamanda mandeke poseke ndikamasaya rakaposeke ndikamasaka indiminagafora poseke ramasaka tinamanda endamasaya raboseke. Chanua, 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 shamiri. Natamka shamiri, na kutamkia ushamiri jioni ya leo. Natamka shamiri, shamiri katika jina la Yesu Kristo. Na kutamka uwe na mizizi, na kutamka uwe na mizizi, natamka ukawe na mizizi, ukawe madhubuti, ukawe imara, ukaimarishwe, ukashamiri katika jina la Yesu Kristo. Hautakuwa mtu mwepesi mwepesi, hautakuwa mtu wa juu juu tena, hautakuwa mtu wa kawaida tena, hautakuwa mtu rahisi rahisi tena, hautakuwa mtu usiye na mizizi tena. Bwana anakupa mizizi, Bwana anakufanya ushamiri, Bwana anakufanya uzidi kung'aa zaidi.
Andamaforabosika. Wewe uliyekuja na udhaifu mwilini, wewe uliyekuja na tatizo la kiafya, kuna shida ndani ya mwili wako, natamka uwe mzima jioni ya leo. Natamka pokea uponyaji jioni ya leo. Natamka pokea uzima mpya jioni hii. Natamka funguka vifungo vya afya, vifungo vya mwili, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Afya irejeshwe tena, afya yako irejeshwe jioni ya leo. Natamka afya yako ukarejeshewe. Rejeshewa afya ya familia yako, rejeshewa afya ya familia yako. Watoto wako wakawe na afya njema, watoto wako wakawe na afya salama, watoto wako na familia yako nzima ikawe na afya imara, ikawe na afya madhubuti, ikawe na afya iliyo njema katika jina la Yesu Kristo. Neno la ustawisho litimie katika familia yako, neno la kustawishwa na Bwana litimie katika ndoa yako. Mume wako akawe na afya njema, mke wako akawe na afya njema, watoto wako wakawe na afya njema, na mji wenu mkawe na afya njema katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Natamka katika jina la Yesu Kristo. Rakaposika kama handarabosika rekakakaposika remamamamasaya karararabosika dikikapaforabosika mandekeposika indakapaseke dikamasaya rakaposeke indamasaka rekepesika mandamasaya rekepesika dinamanda rokaposeke indamafora bosika remasaya raposika hindikinagaseke dinamahanda roboseke rimafora bosika rekatana moseke hindikinagasaya raboseke diriramagaseke dinamanda mandeke poseke dikamafora bosika mandaka poseke. Katika jina la Yesu Kristo tunafanya hujuma juu ya roho zote ambazo shetani amezitayarisha kukuvurugia mambo yako. Tunafanya hujuma juu ya kila aina ya roho inayoandaliwa na shetani katika mwaka wa ustawi wako, ili ikavuruge ustawi wako, ili ikakuharibia ustawi wako. Katika jina la Yesu Kristo ninafanya hujuma, ninateketeza, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninauachilia moto wa Bwana, ninauachilia roho moto wa Roho Mtakatifu, nikiteketeza kila roho, nikiteketeza kila nguvu za kigiza na mapepo yanayotafuta kuharibu ustawi wako jioni ya leo, kwa jina la Yesu Kristo natamka kwa damu ya Yesu, stawi katika jina la Yesu Kristo. Natamka ustawi kwa jina la Yesu Kristo. Natamka kwa mamlaka ya Bwana, biashara yako istawishwe na Bwana katika jina la Yesu. Natamka uchumi wako ukashamiri mwaka huu. Natamka wewe unaifanya career development yako, Bwana akuongeze career wise katika kazi, katika ajira, Bwana akuinue juu zaidi. Natamka inuka, hiyo ndio ustawisho wako. Bwana akuinue katika jina la Yesu Kristo. Inuka, inuka, inuka kwa damu ya Yesu Kristo. Natamka ushamiri, ukashamirishwe na Bwana katika ndoa yako, ukawe na mizizi ndani ya ndoa yako, ukawe na mizizi katika familia yako. Bwana akushamirishe katika jina la Yesu, ukashamirishwe na Bwana katika hiyo ndoa yako. Bwana akushamirishe. Ramasaya raboseke, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Remasaya rabosika kima mama masaka indakaposika. Roho yoyote iliyokuwa inasimama kinyume nawe, zipo roho zinazoweza kunusanusa yajayo ya maisha yako.
Kuna roho zina namna ya kunusanusa baraka inayokuijia. Kuna roho zina tabia ya kunusanusa baraka inayokujilia. Ushamiri wako unaokuja mwezi wa Januari, mwezi wa Februari. Zipo roho zinazochungulia chungulia hatima yako. Jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo, nasimama kinyume na roho hizo sasa. Nasimama kinyume na hizo roho sasa. Ninasimama kinyume na hizo roho zinazochungulia kesho yako, zinazonusanusa kesho yako, zinazonusanusa ushamiri wa kimungu kwako. Nasimama kinyume nazo jioni ya leo kwa mamlaka niliyopewa na Bwana na kwa neno niliyopewa na Bwana. Ninaziapisha hizo roho sasa. Ninaziapisha hizo roho sasa. Ninaziapisha katika jina la Yesu Kristo. Ninaziapisha kwa mamlaka ya Bwana. Kusanya kila takataka zako zote, kusanya kila uchafu wako wote, kusanya kila takataka zako zote, na ninakuamuru sasa kwa jina la Yesu, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka. Achana na ustawisho wa kimungu kwa mtu huyu, achana na ustawisho wa kimungu kwa mtu huyu. Yale yote ambayo Mungu ameyatamka kwa habari ya kumstawisha mtu huyu kiuchumi, katika biashara, katika ajira, katika ndoa na familia, natamka kwa jina la Yesu yakatimizwe kwako. Bwana ayatimize kwako. Bwana akutimizie. Karia bagasaya rabogosika ndiria magaterebrogosikiria mahanda, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akakutimizie, Bwana akakufanyie, Bwana akakupe. Hakika kwa jina la Yesu unastawi mwaka huu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu natangaza unastawishwa na Bwana mwaka 2023. Bwana anakufanya uzidi kushamiri. Bwana anakufanya uzidi kuwa imara. Utakuwa imara kiuchumi, utakuwa imara kifedha, utakuwa imara hapo kazini kwako, utafanywa imara katika ofisi yako. Zile tetesi tetesi za vurugu ofisini zinanyamazishwa na Bwana. Yale maneno ya kuvurugiwa kazi, cheo na ajira, Roho wa Bwana anaingilia kati kuyanyamazisha yote. Vita zako za kazini zinanyamazishwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza ushamiri kwa damu ya Yesu. Tunatangaza ukashamirishwe na Bwana kwa jina la Yesu. Ukashamirishwe na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Karamasaya. Kabla sijamalizia, hebu tuungane kuliombea hitaji letu la siku ya leo, kuomba ulinzi wa kimungu katika maisha ya kimwili na ya kiroho, na kutamka juu ya sanctuary kwa ajili ya suppliers wa vifaa vya ujenzi. Bwana akaweke utisho wa kiufalme wake mwenyewe kwa suppliers wetu wote, tupate vifaa kwa bei nzuri na tupate vifaa ambavyo ni bora na tuvipate kwa wakati ambao tunauhitaji. Twende mbele za Bwana, tumwambie Bwana kwa habari haya mambo mawili. Baba, katika jina la Yesu tusogea kwako jioni hii tukikuamini Bwana ya kwamba ni mwaka wenye assignment ya kimungu. Tunayo assignment ya Mungu mwenye nguvu, na kwa sababu tunajua tunayo assignment ya kimungu, tunasogea kwako e Bwana kuutafuta ulinzi wako. Tunatafuta ulinzi utokao kwa Bwana, utokao juu, utokao kwako Mungu mwenye nguvu. Utatulinda e Bwana kimwili na utatulinda e Bwana kiroho. Tutalindwa nawe Mungu mwenye nguvu. Shetani hatavamia, hataparamia maisha yetu, hataparamia viroho vyetu, hataparamia utumishi na huduma zetu, hataparamia vipawa ulivyotupa, hataparamia maisha yetu ya uchaji. Hana nafasi shetani. Na tunamtangazia tangu Januari hii ya kwamba hauwezi shetani. Makusudi yako ya kuvuruga, ya kuharibu, ya kuchafua hayatatimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hayatatimia katika jina lenye uweza la Yesu Kristo. Ramasaya raboseke Maforabosika indiminagasaya raboseke ndikamasakatina mande indikikapaforabosika makataraboseke. Watalindwa watu wako kiroho, watalindwa Bwana kiroho, watalindwa kiuchaji, watakuwa ni wamama wanaomcha Bwana, watakuwa ni wadada wa mchao Bwana, watakuwa wakina baba wa mchao Bwana, watakuwa wakina kaka wa mchao Bwana, watakuwa na moyo wa Mungu, watakuwa na moyo wa kimungu katika jina la Yesu Kristo. Watatembea katika utakatifu, watatembea katika uchaji, watatembea katika kumpendeza Bwana. Manda masaya reka pafora bosika indimi nagasaya rabosika. Kuanguka anguka dhambini hapana, kuanguka anguka dhambini hakuna katika jina la Yesu Kristo. Kurudi rudi nyuma hakuna. Leo moto, kesho baridi hakuna. Ni moto wa Bwana tangu Januari na ni moto wa Bwana mpaka Disemba. Ni moto wa Bwana tangu siku ya kwanza ya mwaka 2023. Ni moto wa Bwana mpaka tarehe 31 ya mwezi Disemba 23. Tutatembea katika moto, tutaishi na moto wa Bwana, tutautunza moto wa Mungu wetu. Ramasaya raboseke indiminagafora bosika. Tutaishi maisha yampendezayo Bwana, tutatumika kwa nguvu zetu zote, kwa mioyo yetu yote, kwa akili zetu zote, kwa vipawa vyetu vyote, kwa karama zetu zote. Tutakutumikia Bwana, tutamtumikia Mungu wetu kwa vipawa tulivyopewa na kwa karama tulizopewa na kwa nguvu tuliopewa na kwa neema ya afya tuliyopewa. Tutaachilia vyote vimtumikie Bwana, tutavimimina vyote vikamtumikie Bwana, tutaviachilia vyote vikamtumikie Bwana, tutaviweka miguuni kwa Yesu, madhabahuni pa Bwana, vikamwishie Bwana na vikamlinganie Bwana. Tutatembea na Mungu tangu Januari mpaka tunapoingia Disemba. Tutatembea na Bwana, tutaishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi, misukosuko. Tutatembea na Bwana, tutamlingana Bwana, tutampendeza Bwana. Manda Masaya kima mama masaka bosika ndiri ya magasaya na bosika, katika jina la Yesu Kristo. Hata assignment ya hekalu, Baba, tunakuamini wewe tu. Haujawahi kushindwa na neno, haujawahi kukwamishwa na majira ya kibinadamu, haujawahi kusimamishwa na ajenda uliyokuwa nayo. E Bwana, ajenda ya sanctuary ni ya kwako. Hii sio ajenda ya mwanadamu, hii sio ajenda ya mchungaji kiongozi, wala sio ajenda kwa ajili ya mtu fulani. Unaibeba wewe Bwana. Tunakuomba Mungu mwenye nguvu, ibebe kama ulivyozungumza nasi ya kwamba utaitimiza na ya kwamba utaikamilisha na ya kwamba utaifikisha mwisho wake salama. Ramasaya raboseke indiminagafora boseke tinamanda indiminagasaya raboseke. Tunawatamka masuppliers wetu wote wanaotusupply na watakaotusupply na vifaa vya ujenzi, tunawaleta kwako Bwana. Tutapata kwa bei nzuri, tutapata kwa bei nafuu, tutapata Bwana vilivyo na ubora, vifaa vyenye ubora, vifaa vilivyo na ubora tutavipata kwa jina la Yesu Kristo. Vitakuja kwa wakati, havitachelewa, vitakuja Bwana kwa wakati, katika jina lenye uwezo la Yesu Kristo. Ramasaya rabosika indiminagafora bosika ramagatere borogosikiria magasaya indiminagatere beregesika, katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa utapeli, tunakataa kudhulumiwa, tunakataa kuibiwa vifaa, tunakataa kupoteza vifaa katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, hii assignment ni ya kwako, ifunike na ulinzi wa kimbingu, ifanikishe na ulinzi wa kimbingu, ifanikishe na nguvu zako Bwana, katika jina la mamlaka la Yesu Kristo, katika jina lenye uwezo la Yesu Kristo. Tumekuamini Bwana, tumekuamini Bwana, tumekuamini Bwana.
Tumekuamini Bwana, tumekuamini Bwana, tumekuamini Bwana, tumekuamini Bwana. Hebu niliite kanisa lote tufanye maombi ya shukrani. Niliite kanisa lote tukafanyeni maombi ya kumshukuru Bwana. Mwambie Bwana asante. Umepeleka mahitaji yako binafsi, sema asante. Tumesema neno la ustawi kwako, mwambie Bwana kwa imani asante. Tumeombea ujenzi, mwambie Bwana asante. Tumekwenda mbele za Bwana kutamka ulinzi wa kiroho na wa kimwili, mwambie Bwana asante. Utamaliza mwaka ukiwa salama kiroho, utamaliza mwaka ukiwa salama kimwili. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana maombi ya asante. Kama dakika 2 au 3 tutakuwa tunahitimisha. Rakapo seketi kama handa ikama saya manda kapos. Mwambie Bwana asante, mwambie Mungu wako asante, mwambie Baba asante. Indikia masaya manda kapaseke. Asante Roho wa Bwana, asante Roho wa Mungu, asante Roho wa uzima, asante Roho wa milele, asante Roho mwenye nguvu, asante Roho usiyebadilika. Umesikia maombi yetu Bwana, kama isemavyo Yakobo sura ya 5, ya kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yako, Mungu unatusikia, Mungu unatusikiliza. Ulisema mwenyewe kwa nabii ya kwamba sikio lako si zito hata lisiweze kusikia, wala mkono wako haujapunguka hata usiweze kuokoa. Wewe Bwana unalo sikio lisikialo. Tunapokuita Mungu wetu unasikia, tunapokutamka Bwana unaitikia. Asante kwa sababu umefanya katika mwaka wa ustawisho matamko ya imani ya kustawi kwa watoto wako Bwana, unakwenda kuyatimiza kwa utukufu wako, unakwenda kuyakamilisha kwa ajili ya utukufu wako. Utawastawisha watoto wako ili ukajitukuze mwenyewe. Watastawi makazini, watastawi majumbani mwao, watastawi katika nyumba zao, watastawi katika biashara zao, watastawishwa na Mungu mwenye nguvu. Nasi tunasema asante Bwana kwa sababu umekwisha kufanya, kwa sababu umekwisha kutenda. Tunakuamini juu ya ulinzi Bwana. Hakuna roho ya premature death itakayopata nafasi kwa watoto wako. Hakuna any premature death itakayoruhusiwa kugusa watoto wako. Watalindwa wakiwa angani, watalindwa wakiwa katika nchi kavu, watalindwa wakiwa maofisini, watalindwa wakiwa majumbani mwao, watalindwa wakiwa ndani ya mabasi, watalindwa hata kwenye mabodaboda, watalindwa kwenye mabajaji, watalindwa hata wakitembea kwa miguu, watalindwa hata kwenye mabaisikeli. Bwana atawalinda, Bwana atakutunza. Utafika Disemba 31 salama, mme wako atafika salama, watoto wako watafika salama, mke wako atafika salama, mtafika salama na wazazi wako, mtafika salama na familia yako. Roho ya premature death tunaing'oa juu yako, tunaitoa juu ya nyumba yenu, tunaiondoa ofisini mwenu, tunaiondoa juu ya maisha yako. Utaishi salama, utaishi mwenye nguvu, utaishi uliye na uthabiti wa afya katika jina la Yesu. Manda Masaya. Inua mikono yako yote miwili juu. Inua mikono yako yote miwili juu kama mtu anayesarenda. Sema ukiri huu wa imani baada yangu. Sema, e Bwana Yesu. Tuseme kwa ushindi, malango ya kuzimu yapate taarifa. Sema, e Bwana Yesu, usiku wa leo, katika jina lako Yesu, ninaiambia kuzimu, ninaliambia na anga, naiambia mashariki, naiambia na magharibi, naiambia kusini, naiambia na kaskazini, ya kwamba kwa jina la Yesu, ya kwamba katika jina la Yesu, ya kwamba katika jina la Yesu nitastawi, nitastawi, nitastawi katika jina la Yesu. Wewe mashariki sikia, wewe magharibi sikia, wewe kusini usikie, wewe kaskazini usikie.
Kuzimu sikia, anga sikia, giza sikia, watoto wa Mungu wanastawishwa na Bwana. Kila kona isikie ya kwamba ni majira na msimu wako kustawi. Kila roho isikie tangazo hili ya kwamba majira yako ya kustawi yamerejea sasa, yamewasili sasa, yamefika ni ya sasa. Napokea roho ya kustawi katika jina la Mungu Baba, katika jina la Mungu Mwana, katika jina la Mungu Roho Mtakatifu. Mkutano kama maji yaliyo mengi, mtasema amina kubwa kwa Bwana na mtakwenda kumwadhimisha Bwana jioni ya leo. Sema Shetani, unataka utaki, ustawi uko katika nyumba hii. Shetani, unapenda upendi, roho ya ustawi imekwisha kuwasili katika mji huu. Shetani, unakubali au ukubali, roho ya ustawisho inatamalaki katika mji huu. Boma hili linastawishwa na Bwana. Watu wa boma hili mnastawishwa na Mungu wenu. Pokeeni katika jina la Yesu. Ramasaya ni kama fora bosika, ni katika jina la Mungu Baba, ni katika jina la Mungu Mwana, na ni katika jina la Mungu Roho Mtakatifu. Ibada watasema ameni tena ya mwisho na kumwadhimisha Mungu wao mwema sana. Mwadhimisheni Bwana, mwadhimisheni Bwana katika jina la Yesu. Hallelujah. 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 Korabosika. Kamasai. Karabosika. Koramoshika. Kimas. Imasai. Nasikia nikutie moyo, ufahamu wako unalazimisha kuona ustawi katika jina la Yesu. Moyo umepokea, lakini akili inakwambia hapana. Acha sauti kutoka ndani ya moyo wako iambie na akili yako ya kwamba nastawi katika jina la Yesu. Iruhusu sauti ya moyo iseme na akili zako ya kwamba ni Bwana anayenistawisha, ni Mungu anayenistawisha. Na akili yako ikatii kile ambacho roho yako inasema katika jina la Yesu Kristo. Iwe kwako kama ambavyo unaamini katika jina la Mungu Baba, Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Nisaidie kumshukuru mzee wetu wa kanisa Mr. Bulula Ngwegwe, mzee wetu wa kanisa akisimamia kanda yetu ya Ubungo, Ubungo A, Ubungo A, kanda ya Ubungo A. Mzee wetu Bulula, hebu tumshukuru Bwana kwa sababu ya utumishi wake jioni hii wa baraka, neno zuri, neno la baraka, neno la kutukaza imani zetu kumwamini Bwana ya kwamba tutastawi katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana Bulula. Umefurahi, umeweza kututumikia. Umesema ni introvert, lakini Mungu anapenda kutumia hata introverts pia. Extroverts na introverts wote ni wa Mungu, na Mungu anatutumia sote kwa utukufu wake mwenyewe. Ni mchunga Bulula tangu mwanafunzi wa chuo kikuu, na hakuwa hajampenda hata Mary, walikuwa hawajaanza urafiki na wakapendana, tukafunga ndoa, tukabariki na watoto, na mpaka leo tunamtumikia Mungu pamoja. Ni baraka kubwa sana, ni baraka kubwa sana.
Bwana akubariki. Na Bwana aliyefanya muujiza wa kumponya mke wako akafanya na miujiza ya kubariki na mambo mengine ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu aliyefanya miujiza kwa mzee wetu wa kanisa afanye na kwako katika jina la Yesu Kristo. Akutendee nawe muujiza supernatural. Muujiza supernatural, muujiza wa kushangaza maisha yako. Bwana awabariki wote katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Wale ambao wamebarikiwa na ibada nzuri ya jioni ya leo, kama wanavyojisikia, waseme amen kwa Bwana.